Naichungulia chungulia World Cup ijayo naichungulia, yani naiona, naichungulia, naivizia hivi, nailia timing, naiona. Nyie hamwezi kuelewa leo, lakini mimi naiona World Cup ijayo hii. Sijui kama tunakwenda kucheza World Cup ya under 17 baada ya miaka 4, hawa watoto wa leo watakuwa na miaka 21. Ukichanganya na hawa Ngorongoro, ukichanganya na hawa waliokuwepo kina Fei, hey, anything can happen. Na sasa kwa sababu tumekuwa na utamaduni wa kufuzu AFCON kila mwaka, maanake ili ufanikiwe lazima kwanza ushiriki mashindano ya AFCON mara kwa mara, na sasa imekuwa ni utamaduni wetu. Tuombe salama, tuendelee, mwakani tutacheza, itakayokuja tucheze, tucheze, basi kuna siku tutakwenda World Cup. Talent zipo nyingi. Nani kasema Tanzania hakuna talent? Zipo, ni kuziibua, kuzipa fursa. Jana mpira mkubwa sana, mimi nikafanya marudio, nikauangalia ule mpira, nikasema da, mbona naiona World Cup mimi 2030. Hatujawahi kuwafunga sisi Egypt kwenye level ile. Piga pale goalkeeper ule saves alizofanya, angalia penalty ile ya mwisho alipokwenda timing tena kama kulia. Sasa hii kubwa sana, msichukulie poa. Umeona jamaa wananiandikia bwana, unajua msianze kwenda kupeleka, yani mkaleta siasa siasa. Tufanye siasa. Na mimi hata naongea na katibu mkuu, hataki pressure, hatoi pressure yoyote kwa Serengeti Boys. Wamefika fainali, taacha wacheze. Sisi kazi yetu ni kuombea, hatupeleki pressure. Of course wakishinda au hata ikitokea bahati mbaya, na Mungu aepushie mbali, wakaishia hapo fainali, serikali haiwezi kuacha. Serikali ya Dr. Samia haiwezi kuacha, itafanya jambo. Lakini sasa hivi hakuna ahadi, tunakwenda bila pressure. Wamefuzu fainali, wametutoa nchi kimasomaso, na sio nchi tu, Afrika Mashariki na ya Kati wameibeba. Vijana wadogo, skills, timu inanyang'anya mpira dakika zote, hawakuruhusu, wanacheza Kijerumani, ushafika, ushafika, wana energy,